Asalamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa nguvu za asili. Siku ya leo nataka nikueleze au nikupe mwongozo. Ukiona kuna ndoto au kuna ishara gani ambazo zinakuwa zinakutokea kwenye maisha yako, basi utambue kuna asili ya mizimu ya kwenu inakuwa inakufuatilia, au kuna mizimu ya asili ya kwenu, kuna taarifa ambayo inataka kukupatia, ila isipokuwa tu unahitaji upate mwongozo ili mizimu hii iweze kuwa inaweza kukuongoza au kushirikiana na wewe. Mpenzi mtazamaji, kila siku nawaambia kuna nguvu za asili na usijisahau kwamba wewe umetokea wapi, asili yako ni wapi, au wewe ni nani, asili yako ni ipi, na unatakiwa kufanya nini ili uweze kufata asili yako. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wenye kujisahau au wamekuwa ni wenye kupotoshwa, kuacha kile cha kwao na kutawaliwa vile vingine vilivyokuwa si vya kwetu au si vya kwenu. Kwa hiyo unakuwa kama ni mwana mpotevu ambaye umeacha njia ya kwenu, umefata njia isiyokuwa na mwelekeo au usiyojua mwisho wake ni wapi. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwapa elimu kwamba kuna ishara ambayo unaweza kuipata au kuna ndoto unaweza kuletewa, ila ni ishara ya kitu ambacho unapewa taarifa na mizimu ya upande wa kwenu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa kila unapoingia ndani, namaanisha unaweza ukawa ndani umelala, ukajikuta uko na mtu au uko na mzee, lakini yule mzee kila unapolala unaoteshwa uko na mzee. Au unapolala si lazima ulale, unaweza ukawa unahisi kwenye hisia kile kitu kinakuja kama umelala, lakini unakuwa hujalala. Yaani unakuwa umelala kama hujalala, ina maana uko mang'amng'amu, watu wanakuambia ni mang'amng'amu. Unajikuta sasa Hamadi, kuna mzee amekuja au kuna wazee, uko katikati ya wazee, lakini wazee wale wanakupa kitu, au wazee wale kuna maneno wanakuongoza, au wale wazee wanakuelekeza, kuna vitu wanakuambia, lakini kwenye ndoto au uko katika umekaa katika mang'amng'amu au umekaa, sio lazima umelala. Kuna mwingine anaweza akakaa tu akakuta kuna mzee amemwijia au kuna wazee wamemwijia, kuna maelekezo wanapewa. Lakini anapokucha au siku ya pili yake anakutana na kile kitu macho kwa macho, au alielekezwa kwamba atakutana na mtu, kisha mtu yule atampa mkono, atakapompa mkono basi atamuomba kitu, aiza pesa, aiza chakula, aiza kitu chochote kile. Lakini vile vile alivyoweza kupewa ile taarifa, basi siku zijazo anakutana na kile kitu. Au mtu yule anakuwa anaota anavalishwa pete kwenye anapolala anaoteshwa anavalishwa pete. Moja kwa moja anapolala siku zijazo atajikuta kuna mtu sasa anamkabidhi pete au anavutiwa awe ana pete. Hiyo tunasema kuna mizimu ya kwao ambayo inamuongoza, na mtu yule sasa, ili mizimu ile iweze kuendelea kumuongoza au ili mizimu ile iendelee kumsaidia, basi inatakiwa afanye matambiko au inatakiwa kuna vitu afanye ili wale mizimu waendelee kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ninapoelekeza kwamba unapopata taarifa utambue kuna mizimu ya asili ya najadi ambayo wakati mwingine anaweza akaota amekabidhiwa vitu vya samani, kuna mwingine anaweza akaota amekabidhiwa mercury, kuna mwingine anaweza akaota amekabidhiwa dhahabu, kuna mwingine anaweza akaota anakabidhiwa pesa, lakini kuna mwingine anaweza akaota anakabidhiwa ng'ombe, lakini kuna mwingine pia anaweza akaota yuko katikati ya watu, watu wamemzunguka, basi watu wale wanamsujudia. Lakini hizo ni aina ya mizimu, tunasema hiyo ni aina ya tawala ya mizimu ya upande wa kwenu au Vizazi vyako vilivyopita vinapenda kukujulisha kujua wewe ni nani na ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo wanakuonyesha utawala na mamlaka ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo sasa, na ndio maana wanakuonyesha kwamba wao ni wanakuja kwako, wanakufungua, wanahitaji kujua wanahitaji wewe ujue kwamba utawala, mamlaka yako na nguvu zako ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kufaidika kupitia huu uzao wako wa nyuma uliopita, inatakiwa kuna vitu uweze kuvifanya. Unapoota umekabidhiwa chungu, unapoota uko na watu wamekuzunguka, unapoota umepandishwa juu ya kinara, unapoota wewe ni rais, unapoota wewe ni mmiliki wa kitu fulani, unaonyeshwa nguvu na utawala wa asili na jadi za upande wa kwenu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufata ile nguvu au kufata mtiririko wa ile nguvu ya asili kuhakikisha wewe umefanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, vitu hivi vinakuja kwa ndoto kama hivyo nilivyokuelekeza, lakini vitu vingine hivi kama vina nguvu zaidi, basi vinakufata reality, macho kwa macho. Umekaa umepumzika, kitu yule mzee anakufata au ile nguvu ya asili inakufata na inakuamrisha sasa wewe uweze kufata ile nguvu ya asili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni miongoni mwa watu ambao unapata nguvu hii au vitu hivi vinakufata, wengine wanakuta si kila mtu anadharau, lakini unakuta mtu mwingine amezaliwa, amekuwa hajui mambo ya mizimu, amezaliwa yuko nchi za nje, anasema mama, mimi toka nimezaliwa wala sijuagi asili yetu ni nini, ila mimi kumbukumbu zangu nilitoka Tanzania, nilitoka mkoa, nilitoka Iringa, nilitoka Arusha, nilitoka Moshi, nilitoka Bukoba huko, lakini asili yetu sijui ni nini, kwa sababu wazazi wangu walihama muda mrefu, ila sijui, lakini nakumbuka naambiwa kwetu ni Tanzania sehemu fulani, au nimetoka miaka 20, miaka 30, sijui nini nafanya. Kwa hiyo kama ni mtu wa namna hiyo, basi unaweza kunifanyia mawasiliano na tukaweza kujua asili yako na wewe ukaweza kupata hizo baraka, maana kuna baraka ndani ya hawa viumbe, kuna baraka ndani ya hawa mizimu, kwa sababu tunasema ni uzao wetu uliopita. Uzao wetu uliopita una mali nyingi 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 nyingi, ila sisi sasa hatujui kwa sababu tumeacha mila na desturi za kwetu. Kwa hiyo kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kunifuatilia katika chaneli yetu ya familia ya Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 07 12 94 44 34. Karibuni sana, asanteni sana.